السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. Watukufu wa Islam, alikuja ammi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa Bwana Mtume, jina lake Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ibn Abdul Muttalib, na yule ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo huyu ni baba mdogo wa Bwana Mtume. Na Abdul Muttalib ndo alikuwa ndo rais wa jamaa wa Kiquraish pale Makka, akipewa heshima kubwa na makabila yote. Fahuwa Abdullah ibn Abdul Muttalib abu Rasulillah, na huyu ni Abbas ibn Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyyina salatu wassalam. Ndio nasaba tukufu ya Bwana Mtume ambayo mwenyewe anasema kharajtu min nikah walam akhruj min sifah, nasaba yangu yote hakuna mwana haramu, hakuna aliozaliwa nje ya ndoa. Allahu akbar! Na hii ni fadhila kubwa, na hata kama zamani watu walikuwa hawako katika Uislamu, lakini walikuwa wanaheshimu Silatu rahim, na walikuwa hawazai watoto wa nje ya ndoa. Abbas ibn Abdul Muttalib alikuja kwa Mtume, ana jambo zito anataka kumhadithia mwanawe au mwana wa nduguye. Alipofika kakaa karibu naye akamwambia, ya Rasulullah, laqad raaitu albarihata ru'ya, usiku wa jana nimeota ndoto, ru'ya rahiba, na ndoto ilimshtua. Kwa nini unaweza kuuliza alikuwa anashughulishwa na ndoto? Kwani ndoto ndio nini? Wakati Mtume alipokuwa hajaondoka alibashiria akasema, mimi nitaondoka katika hii dunia, lakini falam yabqa min an-nubuwa, falam yabqa min mubashirati an-nubuwa illa ru'ya saliha. Yale mambo ambayo yalikuwa yakipatikana wakati wa wahi hayatopatikana, vitakavyokuwa vimebaki ni vile vibashirio vilivyokuwa Mtume akivipata kama ndoto. Ndoto peke yake ndo sehemu ya utume ambayo itakuwa imebakia katika hii dunia baada ya mambo mengine, wahi kuondoka na kila kitu kingine, lakini ndoto zitabakia. Maanake ndoto za mitume zilikuwa ni za kweli, na kuna watu huota ndoto za kweli zikawa zina maana, ikawa ni risala min Allahi ilai. Kwa hiyo Mtume anasema lam yabqa min mubashirati nubuwa illa ru'ya saliha yaraha ar-rajul au tura lahu. Hiyo ndoto mtu ataota yeye au watu watamuotea, yani wataota kwa ajili yake kwamba nimekuotea ndoto nzuri sana, ina maana kwamba wewe ni mtu mwingine na kuna message fulani fulani, na kuna watu maalum ambao Mwenyezi Mungu amewapa ilmu za kuagua na kutabiri ndoto hizo. Sayyiduna Abbas akamwambia Rasulullah.